Vitimbwi ya vitimbwi
Wewe mtoto, mara nyingi nakuona unanifuatilia.
ya
Oya, nitakuja nikupige siku moja wewe, nitakunyonga nyonga.
nyumba ya vitimbwi.
Sasa kufuatilia mambo yangu. Nishakuona mara kibao tu. Umenielewa wewe? Tena mpumbavu wewe. Tena nitakuja nikupige wewe. Ukome kunifuatilia mambo yangu. Si umenielewa wewe? Wewe umenielewa wewe?
Dada, vipi?
Vipi nini? Kwani nimefanya nini?
Vipi kumgusa mdogo wangu?
Afu sikia nikwambie kitu, huyu ni mtoto, akikosea lazima akanywe. Mwenyewe naweza kumzaa huyu.
Wewe ukikosana kwa kona unarekebishika wewe. Kumbuka hata wewe naweza kukuzaa vile vile. Msikie?
Kwa hiyo
Wewe unijui. Sasa wewe ni yaani wewe ni kama sijui nikwambie ni damu.
nikujue mara ngapi? Nikujue mara ngapi?
Unasema nini wewe?
Kama kujua nishakujua, sio wewe tu.
Aha.
Eh.
Subiri.
Subiri. Yaani wewe mpuuzi wewe, na nitakuonesha. Mume wako lazima atanitafuta siku yake moja tu, nitakuja kuwakomesha. Unanipiga mimi na ninaondoka. Kitachotokea mtakuja kunikumbuka. Na mwanaume wako nitamkomesha, mpuuzi mkubwa wewe. Najua nikimkomesha mmeo na wewe lazima nitakuwa nimekukomesha. Ila imeuma. Ila poa.
Nashukuru kwa kunifuatia mdogo wangu.
Ah, hii haina shida bosi, haina shida. Nilienda kumfuata japokuwa changamoto ilitokea kidogo kule alikuwa amekaa, kulikuwa kuna jamu sana. Kwa hiyo ikawa ngumu kumuona, ila bahati nzuri nilimuona nikamleta. Afu na ile picha yuko umenipa kwenye simu kwamba niangalizie. Nilivyoangalia kabisa hii picha, yeye na huyo picha na mtu wanafanana, nikaamua nimlete.
Poleni.
Bahati nzuri hata hakuwa mbishi, aliamua tu kuja hivyo hivyo, akasema atakuwa ndio hivyo hivyo. Kama kuna mtu mwenye kumfuataga sehemu alikuwa mbishi huyu. Nilipishana majina. Ya hata hakubisha, akasema sawa twende.
Sawa, poleni kwa uchovu.
Asante madam.
Ah, jamani. Sina sasa kuniita madam.
Sasa mimi ndio jina ambalo nimelizoea, sijazoea jina jingine. Nikikuta jina jingine ukasema labda nakudharau, mimi madam ndio nimezoea hiyo.
Niite jina lolote linaloendana na mimi jamani, lolote zuri. Kweli.
Hii jina gani?
Utachagua wewe jina gani?
Ah, jina zuri. Sasa nikwambie kitu. Ngoja. Jina zuri naendelea kulipata, nitaitafuta kwenye kamusi. Si ndio kuna ile nyimbo anaimba sijui nimemaliza kamusi kukusifia, si vitabu na kamusi vinasifiana. Nimenisikia walikuwa wanasema hivyo, walikuwa wanaimba kamusi namaliza vitabu sijui nafanyaje. Ndio hivyo sasa mimi hapa nitatafuta kwenye kamusi. Nitaona jina la kukuita zuri. Nitakuwa nakuita.
Sawa.
Sasa bosi, mimi hapa niondoke kwa sababu hapa mume wako anaweza akaja akatukuta afu sio vizuri.
Pande kitini kwa nini?
Si tumemaliza kuongea.
Kwani ukikaa hapo kuna shida gani?
Naogopa kukaa.
Unaogopa kukaa kivipi jamani? Wote hao, wote nimewatoa humu ndani kwa ajili yako.
Wewe.
Yule kivuruge kashaondoka.
Ah, ameondoka.
Eh, ameondoka.
Ndio maana mna vurugu humu ndani.
Eh, tunaishi kwa amani sasa.
We, nani huyo? Nani mfagio?
Nani tena? Fagio anaga tabia za kuingia bila ruhusa yangu.
Mfagio aje?
Yuko
Yaani kama mfagio aje basi hapo sawa. Mfagio ana tabia za ajabu. Sawa, hawa hapo. Na mume wako akirudi akanikuta anaona picha gani?
mume yupi tena?
Mume wako bosi.
Mume. Yule kwangu sio mume tena, ni mwanaume. Simfikiri tena kwenye akili yangu. Niliamua kumheshimisha na kumpenda. Lakini akaviona vyote havina thamani kwake. Akaamua kuniacha niteseke mwenyewe. Kila nilichokuwa na anahitaji nampatia. Najua unaweza kuwa umetuona tuna furaha kwa kipindi kifupi tungelianza kazi. Lakini mimi ndio naijua maumivu ninayoyapitia.
Ndio maana nikaamua kuchukua uamuzi huo. Sikupenda lakini sina jinsi.
Sasa ndio hivyo sasa hapo. Madam, itabidi tu ufanye chaguo kanisani.
Kwa unamwogopa mume wangu?
Sasa sio ndio mwenye nyumba? Yaani ndio mwanaume katika nyumba, kwa hiyo lazima mtu umuogope, umpe heshima yake.
Haya bwana, sawa. By the way, hizo nguo sijaridhika nazo.
Sasa madam, mimi muonekano mavazi nao basi ndio haya haya. Kwanza kazi yangu inaruhusu nivae mavazi. Nikisema kweli muonekano wangu nitafanyaje wakati ni mavazi ya kazi?
Kwani una nguo nyingine wewe?
Hata kama ningekuwa nazo, nyenye mkiniona nimebadilisha nguo mtu nitaanza kunifokea. We, nguo za kazi ziko wapi? Nataka nguo za kazi. Sasa mimi sitaki hivyo. Kufokeana, najiongeza mapema. Kama nilivyokuambia mume wako ambavyo ni mkorofi yule. Nani? Anaweza akaja akanipiga na mayai.
Nisubiri kwanza. Nisubiri hapo.
Sasa unaenda wapi? Mimi naondoka
Nakuja, usisubiri.
Haya sawa. Hapo eti anataka tupige story. Tupige story na wakati TV ni hata hajawasha. Tunapiga story sio hata nani. Hapa nilikuwa namuona labda nani naruka. Ingekuwa unyama. Ingekuwa unyama sana.
Nguo hizi hapa. Nguo
Hizo nguo za nini?
hizi za mume wangu baadhi nimekupa uvae.
Wewe mimi sikuvaa nguo za mume wako, yaani nivae nguo za mume wako.
Bwana, hebu shika basi.
Hakuna.
Shida nini sasa? Mimi ndo niliyekupa.
Kwanza mimi sitaki. Mimi nitabaki hizi nguo zangu basi.
Wewe unashindwa kunielewa. Hebu jaribisha basi.
Wewe akija umwambie kabisa ndio niambie nivae. Yaani hapa tu navaa tu basi tu, yani ndio hivyo na nani? Navaa, nivae.
Ndio vaa.
Navaa? Haya, mimi nilikuwa nakwambia tu sio nitishie. Wewe.
Wow.
Hapo kama hii imenishikashika hivi vizuri. Afu kama yangu. Kama yangu.
Mbona tusimame hata tupige picha?
Bwana, picha sasa, picha tena mimi unaogopa kamera.
Simama basi.
Basi piga hapa hapa nilipokaa hivi kwanza.
Haya. Kaka pozi.
Si ndio ile hapa?
Vaa nyingine sasa. Vaa nyingine tupige picha.
Wewe sasa zinatosha.
Vaa basi hata koti.
Bwana, mimi makoti hapana.
Jaribisha tu koti jamani.
Unajua koti mpaka mtu kuja kuvaa uwe na hela.
Vaa kwanza.
Mimi navaa sasa hii. Ngoja uone. Mimi hapa nikivaa, ukiangalia koti mtu ukivaa kama una hela, unakuwa kama dalali. Yaani wale madalali wale. Ule ukivaa koti kama una hela, unakuwa kama madalali. Ila mtu kama una hela.
Nilikuwa sijui wana wa makoti yote madalala siku hizi.
Sio wote. Yule bosi akivaa koti kweli namtoa. Mimi nikivaa naonekana kama vile madalali.
Imekaa safi hadi raha.
Wewe. Sasa ile hapa kwa heshima yake mtu anaweza ukasimama labda.
Mikono huko hujakaa sawa.
Weka sawa.
Wow, unapendeza utafikiri bosi.
Wewe. Sio hata nilipokaa. Yaani automatic tu yani nani kukaa kunabadilika.
Basi mtarajia. Tupige picha.
Sawa. Wewe.
Nini sasa?
Mdomo umeiva.
Sasa nataka tupigaje jamani?
Na kama mdomo unakuwa kama vile umeiva. Weka nani picha nyingine.
Haya. Nimeweka. Hii.
Atuone sasa.
Hii.
Ui.
Tupige picha.
Cheki.
Sasa upige hapa kwenye foto.
Wapi?
Hapa kwenye foto bana.
Unajua simu.
Simu nasoma. Tena nyingine.
Hii ndo nyumba ya vitimbwi.
Wewe Mungu wangu bado.
Vitimbwi. Aya. Hii ndo nyumba ya vitimbwi.